Ummy Mwalimu kupitia Instagram page yake ameweza kuandika ujumbe mrefu ambao una lengo tu la kushukuru na kueleza dhamira yake ya kukubaliana na kile ambacho kimetokea kwenye kura za maoni. Ikumbukwe tu kwamba Ummy aliweza kukatwa licha ya kuongoza katika kwenye matokeo ya kura za maoni. So aliandika ujumbe ufuatao: Alhamdulillah ala kulli hali, nimepokea uamuzi wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC kwa moyo wa shukrani. Quran tukufu inatufundisha kuwa Allah ndiye mpangaji na alipangalo ni bora kwetu. Alhamdulillah. Ndugu zangu wa Tanga mjini, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kuniamini kuwa mbunge wenu kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2025. Nafurahi kuona kuwa utumishi wangu kwenu umewagusa wengi na umeacha alama kubwa za maendeleo katika jimbo letu. Asanteni kwa ushirikiano mzuri mlionipatia katika kipindi chote cha utumishi wangu. Kwa dhati na moyo wangu ninawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM wilaya ya Tanga kwa kunipa kura nyingi katika mchakato wa kura za maoni za kutafuta mgombea ubunge wa CCM katika jimbo letu la Tanga mjini kwa kipindi cha 2025 mpaka 2030. Mlinikopesha imani kubwa sana. Nitazienzi na kuithamini imani hii daima. Uamuzi wa vikao vya chama ni lazima uheshimiwe. Nampongeza ndugu Kasim Omar Mbaraka Makubel kwa kuteuliwa kupeperusha bendera ya CCM Tanga mjini. Ninaomba wanakimji wenzangu hususan wana CCM tumpokee na tumpe ushirikiano ili kuhakikisha ushindi wa kishindo kwa Rais Dr. Samia, mbunge Kasim Makubel na madiwani katika kata zote 27 za jimbo la Tanga mjini. Mwisho ninawashukuru wote kwa salamu za kheri, sala na dua zenu kwangu. Nimeuona upendo wenu wa dhati kabisa kwangu. Asanteni sana. Allah ni mkarimu, ameandika Ummy Mwalimu ambaye aliwahi kuwa waziri wa afya na mbunge wa Tanga mjini. Comments zaidi ya 4000 kwenye page ya Bongo FM. Vicky Joshua anasema wewe ni simba jike, kiukweli mimi si mwana wa Tanga ila nakukubali sana Ummy Mwalimu, kazi umeifanya na Watanzania wamekuelewa. Wenda Mungu anakuepusha na jambo gumu na kubwa, so mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Fadhili Luhinda anasema kipindi cha corona uliupiga mwingi sana, kwa mtazamo wangu wewe ni miongoni mwa mabest, mwa the best ministers of health we had. Nasikitika kwamba nitakumisi sana bungeni, Mama Faith, dada wa taifa kabisa wewe. Rajabu Kiroka anasema huo ndo moyo wa upambanaji, huna baya binti yetu, usijisikie vibaya, huenda Allah amekuandalia pakubwa zaidi inshallah. Onesmo Vincent Mulapwa anasema kuna haja gani kuwepo kwa kura za maoni kama mtu amepitishwa na umepitishwa na wajumbe halafu chama kinakataa. Huyu Innocent Yohana anasema da, yote mema dada yangu, ila kila jambo lina sababu yake, hata magumu nayo yana sababu yake. Huenda Mungu kuna jambo baya amekuepusha nalo, sio so usife moyo. So hizo ndo baadhi ya comments kwenye page hii ya Bongo FM baada ya kuposti ujumbe huu mrefu kabisa wa kushukuru. Una maoni gani? Una lipi la kumshauri Ummy Mwalimu?